Ukitaka tafakari ama kufasiriwa kwake, ni mwezi unaobeba nafasi ya Mungu kukaa na mtu kufanya naye agano. Kwa wakati huu ni wa kujichunguza, Mungu anataka fanya agano na wewe kwenye jambo gani? Na hili ni agano binafsi, sio la pamoja, ni la mtu na kizazi chake, ni la mtu na kizazi chake, ni la mtu na kizazi chake. Inapotimia nafasi ya 8 kwenye kila siku, ujue kuna agano unatakiwa ulikamilishe na Mungu. Wakati mwingine kuna wengine wanaoelewa wanakuwa na sadaka zao wanaziweka mbele za Mungu ili Mungu aiangalie ile namba akumbuke agano lake. Hata mtoto akizaliwa siku ya 8 Mungu anaanza kumtambua. Anatafuta anaweza kuwa kwenye agano naye, kwa sababu usipofanya agano na Mungu basi mashetani yanakuja siku ya 8 na hiyo yanafanya maagano na wewe. Hizi namba zinang'ang'aniwa na ufalme wa Mungu pia na ufalme mwingine wa giza. Na ndio maana Mungu alisema mtoto akifikia miaka siku 8 aliyezaliwa lazima aingizwe katika tohara ili afanyike katika agano la Mungu. Lakini pia katika siku 8 Mungu huwa anaziangalia katika hali ya ukamilifu wa kufanya jambo lake liwe katika hali ya uimarifu. Kama ilivyo saba, tunasema ni roho saba za Mungu za utendaji. Lakini siku ya 8 zile roho saba zinatenda ndani ya mtu ambaye tayari yuko ndani ya agano la Mungu. Amen. Kwa sikufundishi, najaribu kwamba ufikirie katika misimu inapotokea namba 8 kwenye maisha yako, iangalie vizuri, ifanyie katika hali inavyotakiwa, ili Mungu asikupungukie katika mambo unayohitaji kwenye maisha yako. Kwa sababu kile unachokihitaji kipo kwenye siku. Na kama siku ipo mbele yako uitambui imebeba nini, hakuna kitakachokuwepo kwenye maisha yako. Na ndio maana wengine kwenye ulimwengu wanatembea hawakutani na chochote. Wanazungumzia habari mambo hayaendi. Na wengine wanasema kwao ni siku mbaya, lakini hakuna siku mbaya. Ni vile ulivyoiona wewe. Kwenye siku mbaya hiyo mwingine anafanikiwa sana. Kwa kuna namna unatakiwa uwe na picha nzuri ndani ya moyo wako kutambua siku imebeba nini kwenye maisha yako, na wewe unafikiriaga nini kuhusiana na siku zilizopo. Kwa hiyo Bwana ametupa leo ni siku ya pili katika mwezi wa 8. Nahitaji tukamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Haleluya. Mwezi wa 7 Mungu alikuwa ametupa ni roho za maarifa nini na nini na nini. Mwezi huu manake Mungu apate nafasi ya kutulia na wewe. Mfanye proposal za mambo fulani mnataka mfanye nini. Asimamie mipango ambayo wewe tayari umeanza kuipanga. Alafu na wewe akili zako kae kwenye mipango hiyo. Alafu mwambie Mungu nahitaji nguvu ya kufanya juu ya mipango hii. Mwezi huu ukikaa na Mungu vizuri, kuna kufanikiwa hapo. Kuna kupewa kibali hapo. Kuna kuinuliwa hapo. Kuna kuponyeka hapo. Kuna kuachiliwa hapo. Kuna milango kufunguka hapo. Kuna kukutanishwa na watu ambao walikukimbia. Yeah. Ni wewe utakapoanza kuweka mitazamo, kwa sababu hapo pana nafasi nyingi ya mambo mengi ambayo unataka kuwa. Mwezi wa 7 tulikuwa tunapewa hizo roho za Mungu na namna kutembea, ndio maana tulikuwa na muda kushukuru. Mwezi wa 8 kuna muda wa kushukuru, lakini kuna kitu uanze kuitafakari, kipambanie, kuhakikisha kiwepo. Hata mimi miongoni kuna kitu utakipambania ili kiwepo ambacho sikuwa nacho. Na wewe unapambania kuwe na kitu, na kama kuna kitu kuwa nacho ama unacho lakini hakiendi, kipambanie mpaka kiwepo na kianze kwenda. Alafu kiitisha kingine, pambania na kianze kwenda pia. Katika mazingira hayo utajikuta umepanuka sana. Haleluya. Umeweka wimbo kinywani mwa